Bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Bongo5 kwa ajili ya kupeana update mbalimbali zinazoendelea kwenye upande wa kiburudani, na leo tuna update kuhusiana na tamasha la Afro Nation linalofanyika Ureno. Aha, kwa siku nne, imeanza Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa, na kesho anatarajiwa siku ya Ijumaa sasa anatarajiwa kuperform star wa Bongo Flava Diamond Platinumz. Na leo tumeona mastaa kadhaa kutoka Nigeria na Afrika Kusini wakitumbuiza. Kwa Afrika Kusini ni Tyla ametumbuiza, lakini kwa Nigeria ni Ruger pamoja na Asake, na Asake ameweza kumpandisha Central Cee kutoka nchini Uingereza. So show zilikuwa ni kali sana, na obviously tamasha hili huwaga linafanyika mara mbili kwa mwaka, na kila mwaka huwaga linafanyika sehemu mbili, Ureno pamoja na taifa la Marekani au nchini Marekani. Na mwaka jana lilifanyika Marekani, aha, ambapo Diamond alienda kuperform lakini hakuenda lile la Ureno, ila mwaka juzi alienda Ureno. Sasa mwaka huu Diamond ameperform Ureno na ataperform Ureno. Sasa lijalo litafanyika Michigan nchini Marekani. Sasa hatujajua kama Diamond pia ataenda kuperform au la, lakini Diamond kesho anatumbuiza kwenye tamasha hilo la Afro Nation ambapo pia bado mastaa kadhaa hawajatumbuiza kama Rema, Fally Ipupa na pia Nicki Minaj yupo kwenye hiyo show. Huyo ndo atakuwa msanii mkubwa wa kufunga hilo tamasha kubwa ambalo huwa linafanyika. Hiyo ni kwa upande wa Diamond Platinumz. Sasa Rayvanny pia yuko nchini Albania katika jiji la Tirana nchini Albania, na anatumbuiza kwenye uwanja wa Air Albania, na hili ni tamasha la Noise Alpha Show ambalo linafanyika nchini Albania. So Rayvanny naye pia atatumbuiza katika taifa hilo la Albania. So mastaa wawili wa Bongo Flava wanatumbuiza leo barani Ulaya, leo na kesho. Leo ni Rayvanny, kesho ni Diamond. Kwa hiyo wanaendelea kuiwakilisha vizuri kabisa game ya Bongo Flava kunako kimataifa, kwa sababu wanakinukisha katika bara la Ulaya. Na kama unavyojua Diamond na Rayvanny ni wasanii wa kimataifa kabisa, kwa sababu wote wamefanya mambo makubwa na wote wameshafanya kazi na mastaa wakubwa na wote wamehudhuria tuzo kubwa kama BET. Diamond alishawahi kushiriki BET, lakini Rayvanny ameshinda BET. Unaelewa bana? So ni wasanii wakubwa, na kama unavyojua Rayvanny alishawahi kufanya tour barani Ulaya, Marekani, India, Afrika Kusini, na Diamond ni vitu vyake. Kwa hiyo inawezekana kwa sasa hivi wasanii wa international kutoka Tanzania ni Diamond na Rayvanny anafuata. Kwa hiyo wote leo wanatumbuiza barani Ulaya. Sharo sana kwa Biggie Diamond Platinumz na sharo sana kwa Chui Rayvanny Vanny Boy kutoka Green City Mbeya, Tanzania. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Endelea kufuatilia na kupata update mbalimbali kutoka hapa Bongo5, na tuambie bwana, unatoa max ngapi na vipi uko proud na wasanii wako wa Tanzania kutumbuiza kwenye mataifa makubwa? Ehe, endelea kutiririka bana. Twende.
Me like the way that you roll it, you take it time. And I know that you know that's me. And everybody leave, nobody on the line. Put your hands on the floor and kill it. She pop cannabis smoke and she lit it. She body of the highest known and crazy girl. I know say me and the Jones I know the reason like I break it. So give me that. I see it.
Somebody go find out how to hustle. They thought that it was good, but it was God's will. They're praying on my downfall, but I'm up still. Somebody go and find out how to hustle. They thought that it was good, but it was God's will.
Hotel. As you can see, yeah. So I'm so excited. I'm so excited for this beautiful moment. History in the making. So I'm so happy to be part of it. It's like a dream come true. Air Albania Stadium is going down. So just wait for the movie. Magic!